Hebu tusome Efeso 2:6.
Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Akatufufua pamoja, akatuketisha pamoja. Okay. Swali. Nani amemketisha mwingine?
Yesu katuketisha sisi.
Okay, abidi anasema ametuketisha sisi, mwingine?
Mungu katuketisha sisi.
Mungu ndiye amefanya nini? Kwa hiyo hujajiketisha wewe. Mungu ndiye amefanyaje? Inakuja kuja? Ama haikuji kuja? Mimi naona kama wengine hamjanielewa. Kitu cha kwanza anasema alitufufua pamoja, akatuketisha pamoja, si ndio? Wangapi wanajua kazi ya Mungu ni kamilifu? Ya kuheshimika tena iliyotukuka.
Na isiyobadilika.
Okay, kama ni Mungu alikufufua, si ndio? Ina maana anataka kuja kukuua, anashindana na nani?
Na Mungu.
Sasa yule atashinda tu ukikubali kwamba uko huku chini. Na nikawa unakubali uko juu.
Haleluya. Yeah.
Kwa sababu sikujiketisha mimi.
Nimeketishwa.
Okay, jamani, wageni wakija nyumbani kwangu, usalama wao huwa ni juu yangu, sio juu yao. Kuwakirimia huwa ni jukumu langu, sio jukumu lao. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa sina hili wala lile, niko busy tu kwenye mauti, alafu akaja akaninyenyua, akaenda akaniweka pale mkono wake wa kuume, anayewajibika kunitunza ni nani? Kwa hiyo wewe uko wapi? Alafu unazungumza kama mtu wa wapi? Inaanza kuja kuja. Sasa nataka twende Waefeso 1. Hebu together tunashindwa kusoma yani. Unapata kigumizi. Nikianza na mstari wa 17, ni Paulo anafanya maombi. Sikiliza anachosema. Anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Yeye nani? Yeye Mungu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake nani? Kristo, jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sasa sikiliza kuanzia hapo. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Tarudia tena mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani ya nani? Ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya nini? Ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika nani? Kristo, alipomfufua kutoka katika wafu. Sasa tusikilizane. Anasema anataka ujue ukuu wa ubora wa uweza wake wa hii nguvu, ambayo hiyo nguvu, ukuu, ubora, nguvu, ukuu iko ndani mwako wewe. Anasema hiyo nguvu, ubora wake, ukuu, uweza wake, kipimo chake ni wakati ule ambapo amemtoa Yesu Kristo kutoka kwenye mauti. Mmeisikia? Haki ya Mungu tena mjasikia. Kwani mmesikia? Si Yesu alipokufa alienda kuzimu. Alikuwa ameshikwa na kamba za mauti. Alikuwa ni mateka wa mauti. Sawa? Alafu Mungu akamimina hii power hii kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ikaenda ikaingia ndani ya Yesu. Alafu ilivyoingia ndani ya Yesu akachomoka. Advertisement ya kwanza ni wale walinzi wa Kirumi waliokuwa nje ya kaburi. Walifanya nini? Walipiga Flat. Na hiyo tulikuwa ni masalia salia ile power yani. Imagine hao huko chini ilikuwaje? Sasa anasema hiyo power hiyo ndio iko ndani mwako wewe.
Amen.
Si ndio maana niliapia nikasema mjanielewa bado. Hata sasa nikiangalia tu wengine wameitikia tu basi amen. Yaani nguvu iliyoko ndani mwako wewe ni nguvu ya ufufuo, ni nguvu ambayo ilishinda mauti, sio mauti cha mtoto. Anasema yeye naye alishiriki yayo yayo, damu na nyama ama na mwili, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini? Za mauti, yaani nani? Ibilisi. Ili nini? Awaweke huru wale ambao katika maisha yao yote walikuwa na hofu ya nini? Walikuwa kwenye utumwa kwa sababu ya hofu, si ndio? Anasema hiyo nguvu iliyoharibu nguvu za mauti, hiyo nguvu iliyoshinda mauti, hiyo nguvu iko ndani mwako, hiyo nguvu iko ndani mwako, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu. Si muujiza wako wa kwanza ulioutenda katika maisha yako wakati unazaliwa mara ya pili ni kushinda mauti.
Amen.
Yaani hiyo ndio advertisement yako ya kwanza yani. Kitu ambacho hujui tu kwenye ulimwengu wa roho, ibilisi akikuona huwa anaangalia chini. Maana anakumbuka fedheha aliyokutana nayo. Ndio maana Paulo anasema naomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muweze kuona, muweze kufahamu, muweze kuelewa. You see, kuna neno anatumia kwa Kiswahili na kwa neno la Kiingereza anasema so that you may understand. Sasa mimi sio mzungu sana, lakini kuna wazungu wa Kiafrika wako hapa watanisaidia. Inaandikwaje? Ndio hivyo inavyoandikwa walimu. Wangapi wanaona kwamba ni maneno mawili? Una stand alafu una under. Maana kusimama chini ya. Si ndio? Kwa hiyo ukiwa chini ya maana yake nini? Kwamba ukielewa hiyo nguvu ilivyofanya kazi, kwa hiyo unaanza kutembea chini ya hiyo nguvu. Kwa hiyo nguvu ndio inakuwa imekuzunguka. Ndio maana siku hizi wamekuwa wauni wauni, lakini mahakama zote zamani, siku hizi ndio wameanza kuwa na vitu wanaita chamber. Lakini mahakama zote ilikuwa hakimu anakaa juu, jaji anakaa juu, watu wote mnakaa chini. Ni kwa sababu ya ufahamu huu. Ndio hao wanasomea mashtaka, wanaambia umeelewa. Manake napoenda pale nikimwangalia juu, nikikubaliana nayo, maana yake nakubali maamuzi yatakayotoka pale juu. Nakubali kwamba yule ndiye amekamata hatima yangu. Kwa hiyo Paulo anaomba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tuweze kuelewa, so understand, tuweze kukaa chini ya huu ufunuo, kwamba tuweze kuelewa. Mstari wa 19, sikiliza tena. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, nini? Juu sana kuliko ufalme wote na nini, na mamlaka na nini, na nguvu na nini, na usultani na nini, na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akatia vitu ngapi? Vitu vyote chini ya nini? Ya miguu yake. Akamweka awe nini? Kichwa juu ya vitu vyote, kwa ajili ya nani? Kanisa, ambalo ndio mwili wa nani? Mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika katika. Kumbuka wakati Yesu anafufuliwa na wewe ulifanya nini? Si ndio? Kwa hiyo ningeweza nikaisoma nikasema hivi, mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake, yani Mungu, ndani yangu mimi niaminie, jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Huruma Gadi, alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Ha? Sasa mtanisamea, najua mzee wetu nataka mfundishe kwamba Mungu hataki fugufugu. Ukiwa fugufugu huendi mbinguni.
Lakini sasa tukafanya tukawa wanafunzi. Kwa hiyo ndio nguvu ambayo iko ndani mwako. Sasa ili iweze kufanya kazi katika maisha yako ya kila siku, lazima uanze kuitafakari. Lazima uanze kutafakari. Ukitafakari unafanya nini? Ni kama unafahamu ile dynamo inaitwa. Kwenye ile betri ya kwenye baskeli inawekwa pembeni, inafanya zzz, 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 ikizunguka inazalisha umeme. Kwa hiyo na wewe unapoanza kuizungusha, unapoitafakari, hii nguvu unaanza kuifua. Unaanza kuifua, inaenda ikiongezeka, ikipata nguvu, ikiimarika, ikiimarika. Alafu siku ukiachilia. Kwa hiyo wewe kuketi mkono wa kuume wa Mungu, nafasi ya juu sana kuliko jina litajwalo, hujajiketisha wewe, umeketishwa na Mungu kutumia nini? Nguvu hii hii ndio inayohakikisha kwamba unaendelea kukaa hapo. Si wengine wanadhania kwamba hii nguvu iko special kwa mtume, kwa mchungaji, kwa nabii. Iko kwa kila mtu aliyezaliwa mara ya pili akabatizwa na Roho Mtakatifu. Everybody, kila mtu. Shida tu ni kwamba tuna haraka mno. Amin. Naweza nikala makande na haraka. Kwa hiyo nikamezaga tu, nisitafune. Sina njaa. Kwa hiyo nikipiga kitu kinateremka, nikipiga kitu kinateremka. Habari yake baadaye sasa. Si ndio? Ama naweza nikaenda taratibu, nikatafuna, nikamumunya, nikala taratibu taratibu, alau kidogo baadaye mambo yakawa mazuri. Oh, haleluya. Si ndio? Tunaenda sawa? Sasa hiyo ndio nguvu iliyokuweka wapi? Juu. Ndio nguvu iliyokuweka kwenye haya maisha. Haya ndio maisha ulionayo. Ambayo inasemaje? Umewekwa katika kilele cha nini? Cha utajiri pamoja na nini? Alafu na nini? Kama watu wanakudharau mtaani ni kwa kuwa hujakaa kwenye nafasi yako. Amini, uko lakini hujajitambua kwamba uko wapi. Ha? Ehe. Na nini? Ehe, ambayo ni nini? Na nini? In fact ukisoma hiyo ni anazungumzia kwenye ile wa Filipi 2:9 anasema naye amemtukuza. Anasema and he has exalted him. Ngoja tusome pale. Hallelujah. Hey. Anasema hivi, to exalt to the highest rank and power, kwamba ametukuzwa, amewekwa kwenye nini? Kwenye cheo cha juu kabisa na uweza. Highest rank. Sasa wengine amkupita jeshini. Kuna kama mimi nilipita jeshini afu nikaachia katikati. Hallelujah. Kwa nini uliacha? Si niliacha tu. Wewe una shida gani? Sio ungeenda umalize, mimi niliacha. Lakini ukiwa jeshini, akiingia ofisa wa cheo cha juu, yule aliyoko wa kwanza lazima atangaze. Na wote mnafunga mguu. Nakumbuka siku moja tukiwa, akawa anapita afande mmoja, nilikuwa Ujoro hapo. Alafu jambo afande watu yeye. Alafu kabla hajafika mbali, bado tulikuwa tuko wengi yani. Alipofika kama watu watatu nne hivi, nikamwambia watu, kaukeni endeleeni na maisha. Akanisikia. Akarudi. Yule bwana alikuwa ana ndevu anyoi, ni Mmeru mweupe. Akaambia leo ndo utajua kwa nini mimi ni mwanajeshi alafu sinyoi ndevu. Nikasema ya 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 ya. Akaambia leo ndo utaelewa. Umewaambia watu nini? Akaambia njoo hapa kuruta twende. Nikasema supu zilianza kuisha yani.
Na hamna wa kunitetea. Kwa sababu yeye ndio nini? Cheo cha juu, mamlaka ya mwisho pale. Akasema twende. Sasa wanamwambiaje? Kaambia afande, nilighafilika tu, ulimi hauna mfupa. Asema ulighafilika, utaenda kughafilikia huko mbele leo. Akageuka akaniangalia, nadhani sura aliyoniona nayo yani. Akaambia nimekusamea, nenda. Yaani sikuamini. Niliporudi jamaa ananiambia amekuachia, naambia aise, ananiambia aise una bahati, huyu jamaa huwa haachii mtu. Kwa hiyo anasema wewe umepewa cheo. Kwa hiyo ulivyofufuliwa, hii nguvu ya ufufuo imekuwa kwenye cheo cha juu. Shida tu ni kwamba hatujitambui. Mimi nikienda mahali popote huwa nakagua. Haijalishi ni airport, haijalishi ni kituo cha basi, kwenye basi, kwenye daladala, kwenye nyumba ya mtu, nikiingia na cheki kama bado mimi ni highest officer, highest ranking officer. Tu kwenye ufalme. Alafu nikishakagua najua hapa hamna kitu hapa. Kwa hiyo nakaa na relax yani. Ah, haleluya. Kwa hata kama ninyi hamjui, najua kwamba nani bosi hapa. Na sehemu nyingine tukienda kwenye mikutano huko nje, ukimcheki jamaa kujua anajua huyu jamaa yuko matawi. Oh, haleluya. Kwa hiyo unakuwa mpole. Si ni muhimu ukaanza kujitambua. Tuko kwenye ufalme, hatuko kwenye soko. Ni kwa sababu ya kutokujitambua. Ndio maana ibilisi anatuvuruga, anatuletea shida, anatuletea matatizo kila siku kwa sababu ya kutokujitambua. Kitu ambacho ni simple. Inakuja ama haikuji? Inakuja. Kwa hiyo ndio maisha yako haya. Sasa Wakolosai 3 mstari wa kwanza anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na nani? Bora haijawahi kuonekana wakati mwingine wowote, wala haitakaa ionekane nguvu kama hiyo. Na kwa kuwa hiyo ndio imekufufua, imekuketisha, nguvu hiyo hiyo inahakikisha unaketi wapi? Pale. Ni nguvu hiyo hiyo inahakikisha kwamba kila goti linapigwa wapi? Mbele zako. Na kila ulimi unakiri ya kuwa wewe ni nani? Mbona unaogopa kusema ya kuwa wewe ni Bwana?
Ndio.
Yesu ni Bwana wa na mfalme wa.
Mabwana wafalme.
Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mrithi pamoja na Kristo, umekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo kila kitu ambacho hakitokani na ufalme wa Mungu kikikuona lazima kifanye nini? Kikiri ya kuwa wewe ni nani? Ni Bwana. Na kwamba lazima kifanye nini? Kipige goti, iwe ni umaskini, iwe ni magonjwa, iwe ni shida, iwe ni mauti. Ndio unanisikia, listen, serious. Ndio maana huwa unanisikia nasema kwa mbwembwe zote kabisa, siwezi kuumwa, sitakaa niumwe, siwezi kufa, sitakaa nife. Kwa sababu gani? Mimi nina cheo. Si muujiza wangu wa kwanza ilikuwa ni kuibamiza hiyo mauti inayotisha dunia nzima. Na guess what? Sikujifufua mimi. Oh, hallelujah. Nilifufuliwa. Kwa hiyo hiyo mauti inapambana na nani? Na huyo aliyenifufua. Oh, hallelujah. Sema yale uliyoyaona na kufanya nini? Na kuyasikia. Ambao umeyaona wapi? Juu. Kwa sababu wewe umeketi wapi? Juu. Wakikataa ushuhuda wako, usikonde. Usipokee ushuhuda wa wanadamu. Yesu alikataa, anasema najua kuna nini ndani yao, sitaki ushuhuda wao. Ushuhuda naopokea ni kutoka kwa Baba. Kwa hiyo na wewe unapokea ushuhuda kutoka kwa nani? Wanachonga sana juu yangu, wachana nao. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema ikiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa nani? Yatafuteni yaliyo wapi? Haina maana kwamba yamepotea. Anasema yatafuteni. Kwa Kiingereza anasema seek. Seek. Yeah. Ngoja.
Kwenye lugha ya Kigiriki ile neno seek, anasema seek in order to find, to seek a thing, kutafuta kitu, to seek in order to find out by thinking, meditating, reasoning, to inquire into. Alafu anasema to seek after, seek, aim, strive after. To seek, require, demand. Nini? Dai. Napenda hilo neno zaidi. Eh? Demand maana yake dai, unataka haki yako. Kwamba nini? Mimi nimeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, nimeketi katika kilele cha nini? Cha utajiri pamoja na nini? Na ustawi, katika kilele cha nini? Cha utu, heshima na nini? Na furaha. Nimewekwa katika nini? Uzima, baraka na nini? Na mema. Niko katika mamlaka kuu na uwezo mkuu. Kwa hiyo sitaki kukubaliana na maisha mengine yoyote zaidi ya haya. Haya maisha ndio halali yangu, ndio natakiwa kuishi. Kwa hiyo nataka niyaone katika maisha yangu ya kila siku. Sikubali kitu kingine chochote, sitaki ripoti nyingine yoyote. Is it difficult? Huh? Sasa shida yenyewe mkijaribu kuamini mnaaminia kwa siku, kwa masaa. Eh? Maana vitu vingine unaaminia mpaka hata sio tu kwamba ibilisi anashangaa, Mungu anashangaa. Eh? Kuna siku ulitoka unabii hapa mpaka watu wakapata shida. Mungu akasema, ka mwanangu Huruma unanishangaza jinsi ulivyo king'ang'anizi. Yaani watu wakasema ina maana Mungu alikuwa anajua. Anajua of course, lakini anasikia raha tu kupiga story yani. Isi ibilisi akishajua umeingia kuaminia kitu na kwamba uko tayari kusimama miaka milioni 1, milioni 500, yeye sio mjinga sana. Anasema subia ni makata tulezetu hapa. Lakini wakati huo mfumo mwingine, mfumo wa mbingu unaingia kazini kuhakikisha kwamba hicho ambacho umekiaminia unakipata. Ha? Ama? Eh? Unajikusanya, unakusanya. Ama watu hawataki tena. Eh? Eh? Inaweza ikachukua wiki, inaweza ikachukua mwezi, inaweza ikachukua mwaka, inaweza ikachukua miaka, lakini kitu kimoja najua, nitapata tu kile ninachokitaka. Si, ngoja nikupe mfano mdogo. Mwaka sikumbuki, mwaka 2014 ama 15, 15 nadhani. Mtoto wangu wa pili aliungua mkono. Aliteleza mkono kaingia kwenye mafuta yanayochemka. Of course ilikuwa tough. Kwa hiyo na nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimetoka safari tu. Kwa hiyo nikaanza kuomba. Maumivu yakaondoka. Kitu cha kwanza nilimuomba Mungu viungo visije vikaache kufanya kazi. Lakini mkono wake wote hapa, kwa wale waliomuona. Guess what? Nimeamini itarudi ngozi nyororo. Hawezi kwenda kuolewa ana ngozi imekaa ndivyo sivyo. Na nikwambie kitu kimoja, itakuwa nyororo. Amen. Either nanchukua miezi, miaka, hata kama ni karne. Nitaomba mtoto naye aishi miaka 1000. Mpaka kile ambacho nakitaka, ambacho Mungu amesema. Kwa sababu kama nina mamlaka kuu na nina nguvu kuu na vyote viko ndani mwangu, lazima tuione ikifanya kazi. Ndio anasema demand, taka. Kwa hiyo nikienda round ya kwanza ikinigomea, anasema no problem, haijabadilisha ukweli. Naenda nafanya nini? Naendelea kutafakari, naendelea kuifua, naendelea kuifua, naendelea kuifua, alafu narudi tena. Ha? Ama? Nifurahisha, nishapiga story ile jamaa wa Tanga. Kaenda kapigana akadundwa. Kaka jamaa kejo kako hivi. Mbio. Hapa ampigia na bouncer. Kakatandikwa. Kesho yake saa 12 asubuhi kwenye mlango wa jamaa. Wewe jana usidai mjanja kwa mwanashinda, sasa tusipige leo. Wakaanza kuzipiga. Shoti akapigwa tena. Mbio. Ya, ndio ushike adabu wewe. Unadhani mimi size yako hapa nini nikuone tena. Anasema hamna, utaniona tu. Huko anakimbia. Kesho yake saa 12 asubuhi ngengenge. Bouncer anafungua shoti huyu hapa. Ni wewe tena leo tunazipiga. Shoti katandikwa tena mbio. Kesho yake tena asubuhi ngongongo saa 12. 3 4 5 bouncer asema bwana aishe. Maana amechoka kupigana yeye. Pamoja kwamba anashinda yeye kila siku, lakini wewe usumbufu wa kuamsha kila siku saa 12 kupigana. Kwa hiyo saa nyingine ibilisi naye unamkabakaba vile mpaka anasema bwana isiwe tabu.
Hata kama huifanyi vizuri yani, unaenda hivyo hivyo. Kwani unadhani walokole wengi wanafanyaje? Wanang'ang'ania tu, hawana maarifa, wanamvuruga jamaa mpaka jamaa aseme bwana isiwe tabu. Si ndio wanakuambia maombi ya kung'ang'ania, maombi si ya kufanya nini, ya kufanya nini? Si maana hana maarifa. Kwa hiyo anachofanya anapambana tu, kila siku anapambana mpaka ibilisi aseme bwana isiwe tabu. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema taka, demand, taka hayo maisha. Haya maisha ndio maisha ambayo Yesu Kristo amelipia. Haya ndio maisha ambayo nguvu ya ufufuo amekupa. This is your life. Hii ndio CV yako katika ulimwengu wa roho. Mbinguni wanakuona hivi, kuzimu wanakuona hivi, hapa duniani wanakuona hivi, watu wote wanakuona hivi isipokuwa wewe mwenyewe. Ya? Na ndio maana tunakuletea habari njema kwamba ubadilishe, uanze kujiona tofauti. Ha? Ama tuko sawa? Sasa mstari wa pili anasemaje? Wakolosai 3:2.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Yafikirini yaliyo, kwa Kiingereza anasema set your affection. Si ndio? Kwa lugha kwa Kiswahili tungesema, Kiingereza anasema set your affection. Kwa Kiswahili tungesema kwamba elekeza mapenzi yako, elekeza matamanio yako kwenye hayo maisha. Kwamba ukilala ukiamka maisha yako yanatamani haya, kwa sababu ndicho kitu ambacho unacho. Kwamba kaa, piga picha, jione, jiulize, hivi ningekuwa mimi nina utajiri usiopingika, niko kwenye kilele top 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 top, ningefanya nini sasa hivi? Jiulize, miaka 5 kutoka sasa, kama ningekuwa na huu utajiri ambao hauna mipaka, ningekuwa na maisha gani? Ona hayo maisha miaka 5 kutoka sasa, ungekuwaje? Ungekuwa bado unakaa matejo? Ha? Ama ungekuwa bado na ile basikeli yako? Ukiendesha inafanya swi swa swi. Umeshinda kuweka hata mafuta ya kupikia. Oh, haleluya, tuendelee. Miaka 5 kutoka sasa unajionaje? Kama ungekuwa hauna hiyo mipaka, unajionaje? How do you see yourself? Unajionaje? Kwamba uko kwenye kilele cha utajiri na ustawi. Unaonaje miaka 5 kutoka sasa maisha yako yakoje? Wengine mnatamani nyumba hapa, hujawahi kuwa na picha ya nyumba hata siku moja kwenye akili yako. Wengine wanasema sisi tuna nyumba. Nyumba yenyewe ulionayo ni unayo kwa sababu walikupiga pressure zako tu, wamejenga na wewe ukajenga. Alafu ulikuwa hata huna ramani, umeenda kuchorea site. Unaharakisha ukachukua kamba, wakakaa kule na vuta yeye hapo, yeye hapo itakuwa chumba ya kulala, hapo itakuwa sebule. Una hata sio kitu ulikipanga wala. Tuseme haleluya. Tunaambiana ukweli tu jamani, tupone. Nimeongea haraka sana. Si anaposema tafakari, maana yake anaposema tafakari, set your affection, ndicho yafikirini, ndicho anachomaanisha. Anasema hivi ndivyo ulivyo. Tengeneza picha, anza kuishi hayo maisha sasa hivi kwenye tafakari yako. Si nyumba nitakayoishi mimi ya kwangu hiyo ndio plan. Na kila siku naiona. Najua ilivyo, najua inavyofanana. Mimi naomba tangu wakati 2009 Mungu anaanza kuzungumza na mimi habari ya nahisi kama nimeitwa. Maana sikuwa na wake, imenichukua muda wewe mpaka kujua nimeitwa. Hey. Mnaheri ninyi ambao mnajuaga siku hiyo hiyo. Mimi nilichukua muda, lakini kati ya kitu ambacho nilikaa na mke wangu nikamueleza kabisa. Nikamueleza nyumba tutakayotengeneza lazima tuwe tuna villa, nyumba za kupokelea wageni wetu wale wanene wanene wale. Sio wa siasa, wale wa ufalme wale. Kwa hiyo tayari nikamwambia kabisa tutatengeneza nyumba mbili nzuri kubwa za wao bwana wakubwa hao. Akaniuliza vipi kuhusu wageni wengine hao? Nikaambia hao wengine hao tutawatafutia eneo, tutawatengenezea, au tunataka tutengeneze nani hoteli ya ghorofa 10. Wakae hapo tu, wakija wageni kuja kwenye meetings zetu. Sikujuaga hata enzi, hata siwezi kufukuza nzi wala Kwa hiyo ninayo ramani yote ya hoteli ambayo itakuwa inapokea wageni. Kwa hiyo unabii unapotoka hapa, mwanangu atakuja toka Ulaya, atakuja toka Marekani, sio kitu kipya kwangu. I have it here. Eh? Si ndio? Mbona hamtaki? Eh? Eh? Mwingine anasema mwalimu, nimejaribu kutengeneza picha ya gari na nishinda kabisa yani. Kakodishe taxi kapo kushoto kakishoka namna hii, picha itakaa. Do something. Kila mtu ana cha kwake anachokitaka. Mwingine anataka shamba, mwingine anataka kuku. Eh? Ng'ombe wa maziwa. Ama hata mimi nataka ng'ombe wa maziwa. Kama hutaki shauri yako. Kwa sababu nilionaga ng'ombe Constantine pale wakanyachaga hoi. Sijui kama siku hizi bado wapo. St. Constantine ile shule pale. Eh? Kulikuwa kuna ng'ombe pale wanakamuliwa mara 3 kwa siku. Na alionaga ng'ombe. Sijui kama miaka hii bado wapo. Alikuwa kwa Mgiriki mmoja Edimasa pale alikuwa rafiki na mzee. Walikuwa wana maziwa mpaka hata wapeleke wapi. Na mimi kila siku nilikuwa naenda jioni pale mzee, kwa sababu rafiki na yule bwana, nenda nachukua maziwa lita 10. Yaani unaweza kuanza kufanya biashara na msaada unaopewa, yani urafiki. Lita 10 ya maziwa kila siku unaifanyia nini? Kwa hiyo mzee wangu alichokuwa anafanya anagawa 10 liters. Wale ng'ombe asubuhi anakamuliwa lita 20. Ikifika saa 7 mjakamua maziwa yanadondoka, mnakamua tena 20. Ikifika jioni mnakamua 20, 60, lita 60 kwa siku. Ilikuwa kwa namna hii. Kwa nini sio na ng'ombe kama haleluya? Walau niwaangalie tu. Kwa kila mtu ana ndoto yake. Kwa hiyo anasema tengeneza hiyo picha. Kwa sababu gani? Umeingizwa kwenye maisha ambayo hayana mpaka. Inakuja ama haikuji? Eh? Okay, kuna wengine hawanielewi. Wewe uko wapi? Hauko wapi? Huku chini kuna nini? Kuna mpaka. Kwa maana nyingine maisha ya huku chini maisha ya nini? Ya mashindano. Sawa? Huku juu hakuna nini? Mpaka. Ni maisha ya nini? Eh? Eh? Maisha ya uumbaji. Si ukishakuwa huku juu kama kitu hakipo unatengeneza. Eh? Kwa imani tufahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Kwa hiyo kama kuna mapungufu tengeneza. Ha? Ama anifurahisha bwana mmoja ambaye nilijifunzaga habari ya uponyaji kwake. Alienda akaombea mtu mkono, binti mmoja mkono umekatikia hapo. Alafu akaombea akaamuru mkono wote. Alafu akaondoa, kila mtu akaona kama mwehu. Kesho yake binti amekuja anajikuna. Si kwa imani tafahamu ulimwengu uliumbwa kupitia neno la nani? Hata vitu vinavyoonekana vilitokana na vitu visivyo Hajasema vitu vinavyoonekana imetokana na hakuna.
Onekana.
Si ndio akili ya watu inavyodhania, inatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo alivyoamuru mkono wote maana yake nini? Maana yake tayari in the spirit mkono umetokeza. Kwa hiyo inaanza isiyoonekana kwanza. Alafu ikishakuja isiyoonekana ndio inakuja inaveshwa ile inayoonekana. Na wengi ndio hapo mnapoangukia kwenye maombi. Ukiombewa, ukifumba macho, ukifungua, usipoiona unasema haijafanya kazi. Inatengenezwa kwanza isiyoonekana. Mnanielewa kweli? Sawa, tuirekebishe.
Sawa.
Ha?
Sawa.
Ha? Eh? Si ukipita kule mjini wapi pale nini inaitwa Sabasaba. Wanajenga gorofa hapo mjini hapo Sabasaba. Si wanajenga gorofa lile. Si kuna wengine kwa akili zenu wanasema hapa wakuoga na gorofa. Ilikuwepo siku nyingi tu.
Ambayo ilikuwa haionekani.
Ilikuwa haionekani, lakini mwenyewe anayo kwenye ramani. Kwa hiyo amekuja sasa hivi akija anakagua, anaangalia wanavovesha hii ya kuonekana inaveshwa kwenye ile ambayo isionekana. Kwa hiyo inaenda exactly sawa sawa na ambavyo inaonekana kwenye isivyoonekana.
Basi
Yeah.
Ha?
Imekaa sawa.
Mpo? Hapa nimeongea haraka sana. Si wewe huioni, lakini mwenyewe tayari akikaa pale Sabasaba akiangalia namna hii, tayari ndani anaona tiles za rangi gani, anaona rangi ya ukuta ni rangi gani, nyumbani anaona kama ni makapeti ni ya rangi gani, vitanda vya namna gani, air conditions za namna gani, anajua kila kitu kiko complete. Wewe huoni tu, yeye anaona. Kwa hiyo inapotokeza anasema si kwa hakuna gorofa hapa, ilikuwepo ulikuwa hujaona tu. Tungeelewaga hiyo principle tusingekuwa tunazuia nini? Udhihirisho wa maombi yetu. Je, alikuwa anaongea na mpendwa mmoja. Ananiambia, mtumishi, mtoto wangu ana kiburi, tabia mbaya. Kwa hiyo nikabaki tumekaa na tabasamu namwangalia. Akafyatua. Alafu baadaye nikamwambia, mama, nikwambie kitu. Hata Yesu mwenyewe akija akimwombea mwanao, hata kabadilike.
kwa sababu anavyoona.
Kwa sababu wewe unavyomuona tofauti kabisa. Mungu aweza kaja akathibitisha hiyo picha yako mbovu, ndio anakaa mbali. Nilikuwa nakuelezea tu uelewe, nikamwambia najua, lakini ulivyokuwa unaongea nimeona umeongea na hisia. Kwa hiyo naona maneno yako yana imani. Watu hawataki tena. Oh, hallelujah. Okay. Kwa hiyo ninachotaka kusema, anasema ya fikirini yaliyo juu. Sawa? Joshua 1:8 tunafahamu ninavyosema, si ndio? Kitabu hichi cha nini? Kisiondoke wapi? Tafakari nini? Alafu nini? Upate kuyatenda yote yaliyoandikwa humo. Ndipo